Na mtazamaji, ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki jioni hii ya siku ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Januari mwaka 2018. Popote ulipo, natumai siku yako imekuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu jioni hii, kipindi kikiwa ni Jukwaa la KTN. Moja kwa moja mtazamaji, wacha tukuarifu na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo. Bodi simamizi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta sasa imeagiza kuimarishwa kwa usalama katika hospitali hiyo kufuatia tuhuma za ubakaji zilizoripotiwa kutoka kwa kina mama ambao wamejifungua. Kwenye taarifa yake, bodi hiyo chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Mark Bor wameagiza kuajiriwa kwa maafisa wa usalama kutoka kampuni za kibinafsi pamoja na kutoa ombi kwa polisi kuongezwa katika hospitali hiyo. Taarifa hiyo imeshikilia kuwa uchunguzi unaendelea kwa makini ili kubaini na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika kwenye unyama huo uliokemewa na Wakenya hasa kwenye mitandao ya kijamii. Imepitishwa vilevile kwenye kikao cha bodi hiyo kwamba kina mama waliojifungua na ambao watoto wao wanahitaji uangalizi maalum katika vyumba spesheli vya kuwatunza watoto wapelekwe karibu na watoto wao kwa urahisi wa kupata fursa ya kuwanyonyesha. Wanawake kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali leo wamefanya maandamano wakitoa shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua mawaziri 9 wa kike kwa lengo la kuafikiwa usawa wa kijinsia humu nchini. Wanawake hao walioanza maandamano yao kutoka bustani ya Uhuru hadi katika afisi ya rais iliyoko kwenye jumba la Harambee wamesema ni muhimu kwa serikali kuzingatia kuafikiwa kwa thuluthi mbili ya jinsia kama inavyohitajika kikatiba. Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe wao kwa Rais Uhuru Kenyatta, wanawake hao wamesema kuwa hakuja kuwa na nia ya kuwafikia usawa wa wanawake nchini. Mwanamke aliyekatwa mkono na mumewe katika kijiji cha Taranganya, kaunti ya Migori huko Kuria, sasa anahofia usalama wake na watoto wake. Akihutubia wanahabari kutoka hospitali ya kimisheni ya Ombo, Mary Rioba Mwita amesema anahofu kurudi nyumbani kwake baada ya kitendo cha kinyama kilichomfikia siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Amefichua kuwa ndoa yake imekuwa na pandashuka nyingi ikiwemo majibizano ya mara kwa mara baina yake na mumewe. Na isitoshe anasema kuwa yeye ndiye amekuwa tegemeo kwa watoto wao 9 kwa kuwa mumewe hana ajira. Shemeji ambaye pia alikuwa hospitalini ametoa wito wa kukamatwa kwa nduguye Musa Matiko ambaye alitoroka baada ya kutekeleza kitendo hicho. Aliyekuwa seneta mteule Joy Gwendo amekana madai ya ufisadi dhidi yake na kuachiliwa kwa dhamana ya takriban shilingi 300,000. Gwendo ambaye anakabiliwa na mashtaka matano ya ufisadi alifika mbele ya hakimu wa mahakama inayoshughulikia kesi za ufisadi Lawrence Mugambi na kukana kuiba shilingi milioni 2.2 kutoka kwa chama cha ushirika cha wakulima wa pamba kaunti ya Kisumu. Anatuhumiwa pia kwa ulaghai wa takriban shilingi 200,000 kupitia matumizi ya hundi bandia, kando na kupeana hundi mbili bandia takriban shilingi milioni 1.2. Kesi nyingine inayomkabili ni matumizi mabaya ya mamlaka alipokuwa seneta. Kesi hii itatajwa tena tarehe 8 mwezi wa Februari mwaka huu. Kiranja wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed amewataka wabunge wa muungano wa NASA kususia mkutano wa hapo kesho wa kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na wabunge wanne wa Jubilee ambao wakuu wa chama chao wanataka waondolewe kwenye kamati za bunge. Junet anadai kuwa Ikulu imekuwa ikiingilia majukumu ya bunge. Wabunge Alfred Keter wa Nandi Hills, Silas Tireno wa Moiben, James Gakuya wa Embakasi ya Kaskazini na Kang'ong'o Bowen wa Marakwet ya Mashariki walikaidi amri ya wakuu wa Jubilee na kuwania nafasi ya wenyekiti na manaibu katika bunge la kitaifa licha ya chama kukupendekeza wabunge tofauti.
We have communicated to our members today through a memo, through a letter, the members in those three committees, Agriculture Committee, Environment Committee, Labor Committee, and Broadcasting Committee. They are four. And we have informed them that they have exercised their mandate under Article 179 when the day they conducted the elections of the committee chairs and vice chairs. So there is no business to be transacted tomorrow unless there are other agendas for the committee. But for us, the election of committee is over. The committees are already doing induction in Mombasa, all the committees. So our members will not participate in an illegality to remove people who have been elected into office in accordance with the Constitution and the standing order. And secondly, you already know there is a court order that's in force that has stopped members from being de-whipped from those committees. So we have communicated to our members in writing, which I will give you a copy as the whip, and we have told them not to participate in an illegality.
Na mtazamaji, ikiwa basi leo ni siku ambayo katika kila wiki tunaangazia masuala yanayochipuka katika jamii na hata matukio mbalimbali. Leo asubuhi, mtazamaji, labda kukuarifu tu, kulikuwa na shughuli muhimu hususan katika idara ile ambayo inahusika na masuala ya sheria na mambo kama vile ya mahakama na hata mashtaka katika mahakama na vitu kama hivyo. Ndio maana leo tutakuwa na mgeni wetu kutoka katika idara hiyo, atatujuza mengi. Na dhumuni kwanza la mkutano huu hasa, nia yake kuu ni kuangazia mikakati ambayo watakayobuni na kuhakikisha kwamba wanapunguza idadi ya kesi zilizoko mahakamani na kupelekea pia kupunguza idadi ya Wakenya ambao wanaozuiliwa katika magereza mbalimbali hapa nchini. Lakini kabla ya kuendelea na mahojiano yetu, kamati ya huduma kwa jamii inasema kwamba idadi ya wafungwa ambao wako hapa nchini, yani wale ambao ni mahabusu sehemu za rumande kule, anasema idadi ya mahabusu walioko rumande imepungua, idadi ya mahabusu kutoka 2014 wakiwa 32,000, idadi hiyo hivi sasa iko 21,000. Mojawapo mapendekezo ambayo ametolewa ni kwamba mahabusu kupewa haki kwa mujibu wa katiba, mahabusu kuachiliwa kwa dhamana ama mdhamini, na vile vile mahabusu wawekwe dhamana ambayo anaweza kumudu, apewe haki ya kubadilisha dhamana anayowekewa. Vile vile afahamishwe kuhusu uamuzi wa kumpa au kumnyima dhamana, kushughulikiwa kwa haki na maslahi ya waathiriwa, huduma maalum kwa wasiojiweza ambao walio kwenye hatari ya mikakati maalum ya kushughulikia kesi za watoto. Vile vile kuna ile hali ya kuwekewa mahabusu wawekewe dhamana ambayo anaweza kumudu, na vile vile usimamizi mwafaka wa maeneo yale ambayo tunasema maeneo ya vizuizi, na vile vile kutolewa elimu kwa umma ni baadhi tu ya mapendekezo ambayo yametolewa ili kuhakikisha kwamba idadi ya mahabusu ambao wanaoendelea kuzuiliwa katika magereza ama rumande hapa nchini Kenya inakuwa ni yenye kushuka. Lakini kushuka kwa idadi hii pia inategemea ni aina gani ya kesi ambazo zinazowakabili mahabusu hao, uzito wake ni upi, na je, iwapo watapewa dhamana kuna uwezekano wa wao pia kurejelea na kufuatilia kesi hiyo. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo kamati ya huduma kwa jamii inaendelea na kikao chake. Ilianza leo hapa jijini Nairobi na watakuwa katika wiki hii nzima kuangalia mikakati mbalimbali, mtazamaji, ambao watakuwa wanaangazia namna ambavyo wataweza kupunguza idadi ya mahabusu ambao tuko nao katika magereza mbalimbali. Na mtazamaji, basi kwenye kutufanikishia mahojiano zaidi, tuingie kiundani kidogo kuhusiana na swala hili. Bila shaka ni hoja ambayo imekuja wakati unaofaa, maanake ukiangalia katika historia hapa nchini Kenya kwenye mwaka 2010 pale Kenya ilikuwa na zaidi ya mahabusu 40,000 na lakini kufikia sasa idadi hiyo imepunguzwa hadi asilimia 46. Hii ni kulingana na takwimu zinazotolewa na idara ambayo inahusika na mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini Kenya. Na vile vile historia ya mataifa mingi, Kenya tuko katika nafasi fulani ambayo tunaweza kuimudu, lakini idadi ya mahabusu walioko ni wengi sana. Je, athari yake ni ipi kwa serikali? Kwanza kumbuka hawa ni mahabusu ambao wanataka waangaliliwe haki zao, wasinyimwe haki zao, Na kama nilivyokuelezea, baadhi ya mapendekezo ni kuwapa fursa wao pia kushiriki katika kesi zinazoendelea, kuona vipi wanaweza shirikishwa na kuhakikisha kwamba kesi hizo zinapunguza. Hivi sasa tunazungumza, mtazamaji, ni kwamba mrundiko wa kesi ziko nyingi sana katika idara ya mahakama, jambo ambalo pia unakuta mahakama zenyewe pia zina hali zinakwenda polepole katika kufanya maamuzi ya kesi kama hizi. Hivi sasa hapa naye Christine Nanjala ambaye ni naibu afisa katika ile ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu, Christine.
Asante sana Ali, nashukuru.
Leo mumekuwa na shughuli sana, lakini tunashukuru sana umepata fursa, umekuja kujiunga nasi.
Kweli kweli.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayetazama hivi sasa, ni kitu gani mlikuwa mnafanya leo kwa wananchi na hata kwa wale ambao ni mahabusu kutaka kujua kunaendelea nini?
Ali, leo imekuwa siku ambayo imewatoa wasimamizi wa mashtaka, prosecutor kwa Kiswahili. Kiswahili changu si kizuri vile, lakini tutazungumza vile na ili tuweze kupasha habari vile ambavyo inafaa kwa watazamaji wako pia.
Wakurugenzi au wasimamizi. Asante. Aha.
Tumetoka kama ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwenda katika Nairobi Remand Allocation Prison, iko hapa industrial area, na nia yetu hasa imekuwa ni kuangalia, kutafuta jinsi ambayo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inaweza saidia kupunguza idadi ya wale ambao wamewekwa kama mahabusu katika jela hii ya Nairobi Remand.
Aha.
Ile ambayo tunaangalia Ali ni kuweza kujifunza ni nini ambayo kwanza inafanya tuwe na watu wengi katika rumande. Pili, tunataka kuangalia na tuweze kupata mikakati kabambe ile ambayo mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka anaweza weka ili kusaidia kupunguza hii idadi ambayo tuko nayo katika jela. Sababu ukikumbuka hivi karibuni Chief Justice alizindua kamati ya kuangalia reforms, mabadiliko katika the criminal justice sector.
Ndio mabadiliko. Aha.
And ukiangalia ofisi ya mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka ni shirika moja ambalo linachangia vikubwa sana katika hii criminal justice sector.
Aha.
So sisi tunafanya ile ambayo ni jukumu letu. Jukumu letu kikatiba na jukumu letu kulingana na sheria ambayo imebuni ofisi hii, imesaidia, yani imeitia nguvu ile kipengee ya katiba ambayo imebuni ofisi hii.
Aha.
Na ukiangalia katika kipengee cha 5(4) utapata ya kwamba inasema mkurugenzi wa mashtaka katika wakati wowote ana ile idhini ya kuendelea kuangalia kesi vile ambavyo zinaendelea. Wale ambao wako remand ni wateja wetu. So ile ambayo tunafanya saa hii ni kuendelea kuangalia hiyo cases. Kwa kimombo tunasema continuous review of cases.
Ndio, ndio.
Na hiyo ndio ambayo tunafanya na hiyo ndio ambayo imetutoa ofisini.
Aha. Katika baadhi ya sababu ambazo mumekuwa mkiangalia zinazopelekea kuwepo kwa nyongeza hizi za mahabusu katika magereza yetu hapa nchini, labda mumeona ni sababu gani?
Sababu ni nyingi Ali. Na huwezi ndio tunaanza, lakini yale ambayo tumeona sababu ni nyingi. Vile ambavyo umeelezea hapo mbeleni, kuna hii jambo ya bond kupatiwa, unahitaji bond kwa Kiswahili Ali, sasa unanifunza Kiswahili. Bond, kukatiwa, to be given bond, it's a right.
Aha.
Ni haki kulingana na katiba yetu.
Kupewa dhamana.
Kupatiwa dhamana basi, asante, nimeshukuru.
Ndio. Ndio.
Hiyo kupatiwa dhamana, unapata kuna wale ambao dhamana yao ni kubwa sana, hawawezi kugharamika.
Aha.
Kuna wale ambao kesi zao zimeendelea pia kwa muda mrefu kwa sababu nyingine ama nyingine. Kuna wale pia wale ambao wako rumande pia, kuna wale ambao pia wamechangia kwa kukaa kwao katika rumande. Sababu kila wakati ambapo wanakuja kotini wanapatiana vijisababu na kesi inazidi kuhairishwa.
Kuahirishwa. Aha.
So bado tunaangalia, ndo tumeanza leo.
Aha.
Nairobi Remand hapa ambapo tumekaa Ali, iko na watu mahabusu ambao wako rimande 2600.
Ndio. Aha.
Na leo imekuwa siku ya kwanza tumeangalia karibu kesi kama 400, 400, 500, bado tunaendelea kupata tarakimu zetu.
Aha.
Na by the time wiki ikiisha tutakuwa tunajua hakika ni hii ndio kitu ambayo tunaangalia.
Aha.
Na mwisho wa zoezi hili tutarudi kwenu na tuwaambie Kati ya hao 2600, hizi ndizo sababu ambazo tumepata ambazo zinafanya tunakaa na watu katika rimande, na hizi ndizo mikakati ambazo tuko nazo za kusaidia, na tutaita pia washikadau wenzetu, kila mtu ajue ni wapi pale ambapo amelegeza kamba na wapi anaweza vuta kamba ili tuendeleze hii.
Ndio. Ndio. Aha. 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 Unapotaja watu wanaozuiliwa 2600, kwa mfano tunachukulia kama case study ni hapa katika gereza hili la hapa Nairobi Industrial Area. Je, hiyo idadi inakwenda sambamba na miundo misingi ama infrastructure ambayo iko pale? Je, gereza kama hilo linaweza kuwazuia hao watu ambao wanazuiliwa rumande 2600 ama iko juu ama iko chini?
Idadi hiyo ni kubwa, na ukiangalia si shida ambayo tuko nayo hapa Kenya peke yake. Hii ni shida ambayo tuko nayo Afrika.
Ndio.
Imejulikana, kulikuwa na kongamano miaka kadhaa iliyopita na walikuwa wanaangalia, na kila wakati huwa bado wanaangalia idadi za wale ambao wafungwa, na pia wanaangalia hiyo miundo misingi katika miundo misingi, kuangalia kama hii miundo misingi inaweza kimu hawa wafungwa ambao tuko nao.
Wafungwa. Ndio. Ndio.
Na vile ambavyo inapatikana, walipata ni wakasema ya kwamba idadi ya wafungwa iko zaidi, na si Kenya peke yake, kila mahali.
Aha. Aha.
2600 hao ni wale wao ni wale wako rumande, na pia kuna wale ambao wamefungwa, wamehukumiwa, wanahudumia vifungo vyao.
Wamehukumiwa tayari, wanahudumia vifungo. Ndio, ndio.
Haujaongeza hiyo juu yake.
Aha.
Ukiongeza hiyo idadi yote unapata kwamba hiyo miundo misingi kweli wanajaribu.
Iko chini. Aha. Mtazamaji, leo tunaangazia masuala ya wafungwa. Kama nilivyokuelezea ni kwamba kina Christine hapa kupitia ile idara ya mashtaka, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka inaendelea na zoezi muhimu sana, ikichukulia mfano hapa katika gereza la Nairobi ambalo linazuilia zaidi ya wanaozuiliwa ambao wako kwenye rumande pale wakisubiri kesi zao 2600, akitaja kwamba ni idadi kubwa sana na miundo misingi yao ni kidogo. Na pia wanasema wanachukulia nafasi hiyo kuja na mikakati mizuri zaidi kuhakikisha kwamba katika siku za usoni basi idara yao inasimamia kesi zao vyema na kesi pia zinakwenda haraka. Upande wa kesi pia nitakuja tuingilie zaidi, maanake kuna mirundiko ya kesi na nadhani ni mojawapo ya sababu pia mnazoziangalia pale.
Ndio.
Tutaangazia kwa nini kuna kuwa na mirundiko ya kesi wakati ambapo hivi sasa watu wengi sana wanasubiri kusikia maamuzi ambayo yanafaa kutolewa kwa haraka, lakini mwendo uko polepole pole, na kuna matatizo mengine ya hapa na pale ambayo pia tutakuja kuangazia hususan katika afisi yao na utendakazi wao wanafanya nini. Tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, ikiwa tayari tumeingia kwenye swala nyeti. Endelea kuwa nasi.